Na ndio unaona hii WhatsApp nilikuwa naona inatisha watu wengine na hii Facebook. Mimi nashindana na watu, mimi ni mtu sistuke na sitishiki na hizo vitu. Na ndio tulisikia niliambia wajuzi. Unasikia wengine wanasema, oh, huyu William Ruto ni term moja. Oh, huyu William Ruto. Tulivumilia Kibaki, my friend. Wakati ya Kibaki, mkikumbuka, wakati Nyayo alitoka, uchumi ilikuwa mbaya. Na Kibaki akang'ang'ana. Lakini hakufanya na mwaka moja, hakufanya na miaka 2, hakufanya na miaka 3. Alifanya na miaka 4, miaka 6. Ndio nchi ikashika na hii. Sasa huyu wetu amepata tu juzi uongozi, hajamaliza mwaka 2, kuna mwenye anasema pale Ruto must go, sijui nini. Kama hiyo mimi uliwendia Ruto. Akot ngoma nyikurainik kinyiti. Sasa so metebi chitab kanyu akile Ruto must go, mami. Okas. Makamwoiwok inye. Kwani olenen kiliacha kurget? Hawa watu wanatuambia ati William Ruto must go. Tunataka tuwaambie hawa, mtupatie nafasi tuongee 2027. Na mjipange, wacha kuongea tu hapo kwa mtandao. Oh, Ruto must go. Oh, sijui Ruto anachonga amekufa kwa sanduku. Oh, sijui nini. Kwanza wewe mwenye ulichora William Ruto na mwenye ulisponsor kuchora William Ruto, utakufa mbele ya William Ruto na utakufa mbele yetu sisi wote. Wewe ndio utatangulia kwa hiyo kaburi. Yeah. Wewe utatangulia kwa kaburi. Kwa sababu kama ni mtoto wangu anachora mzazi mwingine, si ni kama amenichora mimi mwenyewe? Wewe mtoto wako ukimruhusu aandike vitu mabaya kwa Facebook ama achore vitu kama hizo, ni kwanza ameanza na wewe mzazi mwenye hiyo boma. Ameanza na wewe kwanza. Ni wewe ameua, sio mtu mwingine. So tunataka tuambie hawa watu vitisho baridi. Mtafute watu wengine wa kutisha. Sisi wengine ni hustlers. Huyu William Ruto ni mtoto ya mtu tu, alikuwa anauza kuku nini nini. Mimi mwingine alikuwa na makanga, mwingine hapo alikuwa anafanya nini. So tafuteni watu ya kutisha. Watu ya kutisha hawako saa hii area. Mungoje hapo mbele ndio mpate watu ya kutisha. Hiyo maneno ya kusema sijui must go, hakuna venye tunaenda. Na msikie vizuri. Na nataka nirudie hapa. Hii Kenya hakuna rais ameenda kwa miaka 5. Kwani huyu ndiye atakuwa wa kwanza? Kama tunafanya nini? Kama tumelala wapi? Kama nini imefanyika? Kwani hii Kenya ni yenu?